Wametumia uwanja wa nyumbani ndo 3-0, na kule wenzao wametumia uwanja wa nyumbani ndo 4-0. Lakini niseme tu kwamba wametuwakilisha vizuri, lakini mwisho wa yote lazima bingwa apatikane. Kwa hiyo mipango ya Simba ilikuwa anataka kufika kwenye group stage. Sasa imetokea bonus, wameenda mpaka robo finali. Kwa hiyo nasema kimalengo ni kwamba kwao ni kama vile yako ni bonus. Kwa hiyo mimi niseme tu mpira umeshaisha na Simba wamepambana kwa hapa ndani ya nchi, wamepambana, wameilinda heshima ya nchi yao kwamba yani tupigwe kule kwao na watupige na hapa. Kwa hiyo kwa kweli tunawapongeza. Ni hilo tu kubwa.
Tutarajie nini sasa hasa katika kipindi hiki ambacho Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuamini kwenye sekta ya michezo? Tutegemee nini sisi wa Tanzania?
Kwanza mimi niseme tu kwamba kuhusu michezo kwamba mimi ni mdau wa michezo, ni kama upele umepata mkunaji. Yani kwamba si tu mdau wa michezo, nimecheza sana na mpaka sasa nacheza na mtaniona sana kwenye mabonanza. Kwa hiyo ni kwamba ni kuendelea kulinda vipaji vya watu wetu, lakini pia kuona kwamba ligi inaboreshwa, lakini mashindano mbalimbali yanayoibua vipaji yaendelezwe. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa upande wa michezo ni kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam tutaendelea kufanya vizuri. Asante sana.
Bwana, mechi imemalizika na kutana na Spider. Spider, pole sana matokeo.
Jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi imeisha salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli nizungumze jambo moja kwamba Simba nimeona umuhimu wa Simba leo. Simba ni timu kubwa. Nasema narudia tena, Simba ni timu kubwa kwamba tunao uwezo wa kufanya chochote popote, isipokuwa tu zipo tu tamaduni na vitu fulani ndivyo vinavyotuangusha, lakini naamini kwamba tunajirekebisha kutokana na tulipokosea, kwamba michezo ijayo sisi tutafanya vizuri zaidi, tutafikia malengo.
Labda unaweza ukaangalia mechi ya leo, unaweza ukajua tatizo lilikuwa wapi hasa kwa Simba kuhakikisha inapata matokeo ya wao kuwavusha kuingia nusu finali.
Tatizo kubwa sijaliona sana, lakini unajua kila mchezaji ana kigugumizi chake anapofika ndani ya boksi, lakini naona tatizo kubwa lilikuwa kwenye kudumbukiza tu mipira, lakini sehemu zote Simba ilikuwa kamili. Ilikuwa tunacheza mpira, tunafunguka, tunaingia ndani ya boksi, lakini udumbukizaji nafikiri kubwa zaidi ilikuwa sio bahati yetu. Ilikuwa sio bahati yetu, Mungu hakupanga siku ya leo sisi tuvuke.
Ukiambiwa umtaje man of the match katika mechi hii ya leo, nani ambaye unampa nafasi hiyo?
Man of the match siku ya leo mimi nampa Wawa. Mimi nampa Wawa kwa sababu amejitahidi sana kuwazuia wale jamaa ili wasiweze kufanya vile vitu ambavyo walivyokuwa wanatufanyia. Kwa hiyo mimi namuona mtu wangu mzuri leo alionifanyia kazi kubwa ni Wawa. Alivyoingia Kennedy alikuja kumaliza kabisa.
Unahisi leo tatizo kwa Kaizer Chiefs lilikuwa wapi sasa kupokea mabao 3-0 ugenini?
Mimi niwaambie kitu kimoja wa Tanzania, Kaizer Chiefs hawajui kucheza. Kaizer Chiefs wametufunga sawa. Tunasema mpira unadunda, wametufunga kwao, mcheza kwao utunza. Lakini Kaizer Chiefs hawajui kucheza. Wanajua kuzuia tu. Lakini wao wamewini kwa ajili ya kuzuia na sisi tumechelewa kufunga magoli mapema, ndicho kilichotuangusha. Lakini naamini kabisa benchi la ufundi, mashabiki wa Simba Sports Club, wachezaji, tumepigana. Tumepigana na tunamshukuru Mungu, tunaondoka tukiwa tuna majonzi. Tunajua wapo Kaizer Chiefs wa Tanzania wanatucheka, lakini wenye kujua mpira wale Kaizer Chiefs wa Tanzania wanakuja wanatushika mikono na wanatuambia ongera kwamba Simba nyinyi ni timu kubwa. Na anakuambia tarehe 3 sijui kama akajazimia mtu hapa.
Sasa mnarudi kwenye ubingwa, ndio ubingwa wa ligi ndio kombe ambao mnaliangalia sasa hivi. Unaweza kuizungumziaje?
Ubingwa wa ligi hauna vipingamizi. Ubingwa wa ligi hauna vipingamizi kwamba Simba Sports Club ni bingwa. Watake ni bingwa, wastake ni bingwa. Isipokuwa tu sisi sasa hivi tunataka tukamilishe ratiba na kujipanga mashindano ya kimataifa yajao. Mimi nimemnukuu Mo kwamba alikuwa anataka kununua gari za kifahari lakini atawekeza Simba. Kuna matatizo katika udumbukizaji mpira golini. Ndio hicho tu. Simba tukirekebisha hilo tatizo, mimi nakwambia mtu anakula hata goli 8, 9, 10. Tatizo liko hapo tu. Kama ulivyokuwa unaona kuna space za wazi tulikuwa tunakosa, lakini moja ya mchezo na mchezaji mwenyewe jinsi alivyoamka. Lakini mimi yote kwa wote namshukuru Mungu, siku ya leo tumepata ushindi, lakini haijatuvusha. Tumefuta machungu ya hivyo hivyo, lakini bado tumeumia sana. Ila nawaambia Watanzania tujitahidi sana tuwe wamoja.
Tujitahidi kutaniana katika michezo, lakini tuwe wamoja. Upande wa pili, yani natamani sasa hivi timu ya Yanga ife, sio iwepo kwa sababu sio wapinzani. Naitamani ife. Yani kile kikundi Yanga Sports Club, narudia tena, Yanga Sports Club, mimi Spider nasema hivi, Yanga natamani ife, sio ishuke daraja, ife. Yani sio binadamu na wana umoja.
Hawana umoja. Hawana umoja, hawana umoja.
Kwa sababu sisi tunawajua na sisi ndio mashabiki. Kwa sababu wao wanatuonea sana, wanakuja kufanya vitu tofauti. Walituonea Morogoro, wametupiga kwa ajili ya mechi yetu, tumekuja kushangilia. Sisi tunawaacha kama vile. Naona wametoka salama, hajaguswa mtu, tumekubali matokeo. Lakini wameshangilia sana na wametoka salama na hatujawagusa. Sisi Simba wana michezo. Sasa wao washazoea ngumi, sisi hatujazoea mtindo huo. Nawaomba na nakwambia miaka mitano kweli Yanga. Na Yanga kama watachukua ubingwa katika nchi ndani ya miaka mitano, mimi sitoshangilia Simba. Sitoshangilia Simba tena na nahama kabisa.
Sana.
Bwana asante. Wewe inakuwaje?
Poa, anakuaje baba?
Poa kama kawaida.
Fresh, niambie.
Poa, pole na matokeo.
Nimeumia sana kutoka sio Tanzania, sio wazalendo. Leo hii sisi Simba anakuja kucheza hapa kimataifa, leo unakuja tunamhujumu mtu ambaye mgeni anakuja anafanya mambo yake, atoe mwenyeji upo ambaye unajua kwamba timu hii ambayo ya Simba ni Tanzania. Sisi tunawakilisha nchi. Mimi simaanishi kwamba Simba leo imeingia kimataifa, leo hii wewe usiunge mkono. Imagine anaweza kaingia Azamu au Namungo, hem tushirikiane tuwe kitu kimoja. Sisi wa Tanzania, hem tuonyeshe uzalendo. Mimi moyo wangu umeniuma sana kutokana na naona kabisa Watanzania wanachokifanya sio sahihi. Yaani kwa security wa TFF, haki ya Mungu naambia kitu kimoja. Tilipui mimi mtaniua. Yaani mimi nasema mimi mtaniua. Yaani mimi nikiona hujuma yoyote ambayo inatokea uwanjani, nyie mmekaa, mimi mtaniua kutokana mimi nina hasira na najua mimi ni mzalendo. Haki ya Mungu mimi mtaniua. Kwa sababu mimi leo nimeona kabisa mtu ambaye anafanya vitu vya ajabu ambaye sio Mtanzania. Sawa, sio mtu nchi hii. Leo mna ushindi kwamba mtu anakuja anafanya vitu vya ajabu. Eh?
Nani huyo?
Wao security wa TFF wanamwangalia mtu kabisa anaenda kufanya kamati ya ufundi ambaye sio Mtanzania. Sisi tukaenda huko nchi za nje, wao wanatufanya ndivyo sivyo, lakini sisi tunatulia. Kwani sio mkoje kwenye nchi yetu tusiungane? Eh?
Asante.
Anasema kilichoandikwa kimeandikwa. Mimi nadhani kila mtu aliwajibika kwenye sehemu yake, haipaswi kumlaumu mtu. Riski haikuwa yetu, vijana wamejituma, uongozi umejituma, hatuadai chochote. Nadhani Mwenyezi Mungu akuandika iwe kwetu kabisa kabisa.
Matarajio ya mashabiki wa Simba sasa hivi na timu nzima ya Simba kuelekea kutafuta ubingwa tena msimu huu hapa wa VPL ni nini sasa hivi, kwa sababu Champions League mshapoteza?
Ubingwa ni wetu, haina ubishi. Ubingwa ni wetu. Hawa kunguru wa upande wa pili wanahangaika tu, naona leo wamejitokeza kwa ajili ya kuwashangilia wageni. Tumemwona Senzo amejipendekeza kwa ndugu zake, lakini sisi tunaona kama wanahangaika tu. Tajiri akijikwaa, maskini anapiga kelele, wanahangaika tu.
Waache washangilie.
Ushindi upo.
Mchezaji gani amekuvutia sana leo?
Mimi nadhani man the match leo atakuwa Boko.
Boko.
Boko amefanya kazi nzito sana, lakini wote wamefanya kazi nzuri kabisa kabisa.
Asante bro.
Asante.